Nipende kutoa taarifa tena kwa wanatasnia na Watanzania kwa ujumla, wapenzi wa mzee wetu King Majuto, kuhusiana na ratiba. Nadhani awali nilikuwa nimezungumza kwamba taratibu zitaanza saa 8 katika hospitali hapa Muhimbili, na baada hapo tutaongeza msikitini, alafu tuweze kuanza safari kuelekea Tanga. Lakini baada ya wanafamilia tukashauriana. Kwa hiyo kuna mabadiliko. Niseme tu nitoe taarifa mabadiliko kwamba ni mabadiliko ambayo tumeafikiana kwa pamoja. Hata mwanzoni tulikuwa tumeafikiana pia na familia, lakini ikaonelea kwa heshima ya mzee na ukubwa wake katika tasnia ya filamu, nadhani kila mmoja anaelewa kwamba King Majuto ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika tasnia ya filamu hapa nchini na katika swala zima la maendeleo katika nchi yetu, hususan kwenye swala zima la ajira na pato la taifa. Contribution yake haina mjadala, ni kwamba ni mtu ambaye ame play part kubwa sana katika hilo. Sasa ikaonekana kwamba ni vizuri ratiba zote zikahama, baada ya kufanyikia hapa hapa Munchwale iwe ifanyikie Karimjee. Kwa hiyo nadhani kesho tutamwaga pale Karimjee, na ratiba yetu kuanzia asubuhi tutakuwa pale kwa ajili ya maandalizi, lakini ratiba rasmi kabisa tutaanza saa 8. Saa 8 tutaanza ratiba rasmi, alafu baada ya hapo tunaamini ndani ya lisali moja, lisaa moja na nusu tutakuwa tushamaliza. Kwa hiyo saa 10 ndio utaratibu ambao tumejaribu kushauriana na familia kwamba tuanze safari ya kuelekea Tanga, na Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa, basi mzee alishatoa maelekezo kwamba akifa akazikwe kwenye shamba lake, kwenye eneo ambalo yeye alikuwa ameandaa kwamba hapa ndio itakuwa sehemu yake ya mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo nadhani Ijumaa Wanatanga watatupokea kiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela, ambaye tunapozungumza muda huu ana taarifa na yeye ameshaanza maandalizi kwa upande wa mkoa wa Tanga kama mkuu wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunaamini kwamba atatuwakilisha vizuri katika swala zima la maandalizi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba maandalizi yatakwenda vizuri. Kwa hiyo kubwa tu kwamba niombe wasanii wajitokeze kwa wingi sana, lakini niendelee kusisitiza ile kamati ya maafa ikutane kesho saa 1 asubuhi pale ofisi za chama cha waigizaji Kinondoni, karibia na ofisi za wilaya, kwa ajili ya kupanga sasa programu nzima na taratibu zote na kuona kwamba huyu mzee anazikwa kwa heshima zote stahiki kama mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia hii ya filamu hapa nchini. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wa Tanzania na wasanii na watu viongozi wa kisiasa, vyama mbalimbali, serikali kwa ujumla kupitia wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Basi nadhani ratiba zote zitafanyika pale Karimjee. Asanteni sana.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.